So story nyingine ambayo tunayo kwenye GPS Live leo ni kwamba makamu wa rais wa Marekani JD Vance pamoja na ujumbe wa Marekani wanatarajiwa kutua nchini Pakistan ndani ya saa chache kwa mazungumzo kuhusu Iran. Trump aliambia gazeti la New York Post katika mahojiano. Trump ameongeza kuwa yuko tayari kukutana binafsi na viongozi wa Iran endapo kutakuwa na maendeleo. So jana wakati tunaongea ni jana tuliofanya ile nyingine Bwana Masubi, tuliongea namna ambavyo Trump alisema vingine, alafu ulipofika nyumbani ukaniambia vitu vinabadilika haraka sana, tayari amesema kwamba ataenda.
Yeah. Yeah. Within minutes. Yeah, within minutes, kwa sababu pale pale ulipata taarifa kwamba JD Vance hatoenda na sababu kubwa tuliambiwa za kiusalama, lakini baada ya dakika kadhaa tena na walisema kwamba oh, imeonekana kwamba Secret Service wanasema ndani ya masaa 24 kuweza kuwafanya hizo arrangement za kiusalama ni ngumu. Tunashangaa baada ya dakika chache tukaambiwa kwamba ikawa confirmed kwamba JD Vance sasa ataondoka, na changamoto iliyoonekana kama haya ambayo wametoka kuyasema ndugu yetu Henry kwamba moja ya vitu ambavyo vimekuwa vinalalamikiwa na moja ya sababu zilizoonekana kwamba zilichangia hivi vita ni information ambayo Jared Kushner lakini akiongozwa na yule Steve Witkoff walimwambia bwana Donald Trump, na hiyo ikaibua maswali kuhusiana na credibility. Yani ukiangalia bwana Jared Kushner ni mkwe wa Trump, lakini sio tu mkwe, tunasema pia ni anafaidika sana na uwekezaji, amewekeza sana Mashariki ya Kati, na inasemekana sio tu Israel waliokuwa na pressure Marekani iweze kuishambulia nchi ya Iran. Kumbuka Saudi Arabia tangu mwaka 2017 wanavyompokea Trump katika safari yake ya kwanza baada ya yeye kuwa rais, Trump safari yake ya kwanza alifanya nchini Saudi Arabia, na baada ya kuwa amefanya Saudi Arabia alipokelewa kwa mapokezi makubwa sana na kina Muhammad bin Salman wakiwa wana miaka 2 tu tangu wameingia madarakani yeye na baba yake Mfalme Salman bin Saud baada ya kuwa amefariki Mfalme Abdullah bin Saud. Kwa hiyo baada ya kuwa wameingia pale, baba mtu alimpa mwanaye madaraka makubwa sana na akavunja ile tamaduni ambayo Saudia ilikuwa imewekwa kwamba ufalme unarithiwa na watoto wa yule mfalme wa kwanza baba, na ukaenda kwa mjukuu. Kwa hiyo huyu bin Salman kwa demand yake kubwa, moja ya mahitaji yake makubwa tangu kipindi hiko ilikopo ni Iran iweze kudhibitiwa. Kwa hiyo sasa moja ya na inasemwa wamefanya hivyo, wamewekeza sana. Huyu bin Salman amewekeza sana katika tunasema katika biashara za huyu Jared Kushner, lakini pia hata Steve Witkoff. Sasa ukija kwenye credibility ama uwezo wao wa kuhusika na mazungumzo yanayohusu nuclear. Unajua masuala ya nuclear yanahitaji uzoefu, uwe una ufahamu, hata kama sio mtaalam, lakini wewe una ule ufahamu walau wa kujifunza. Sasa hilo ndo lilikuwa linahojiwa kwamba wewe bwana Steve Witkoff hujawahi kuwa hata labda mwanadiplomasia mkongwe, we Jared Kushner ni mkwe tu wa rais, hujawahi kuwa mwanadiplomasia, hujawahi kuijua lugha ya diplomasia, leo mnaenda kusimamia yale mazungumzo. Sasa wanasema kwamba walimtisha bwana Trump. Inasemwa hata Trump mwenyewe aliongea kwamba alishambulia. Kuna kipindi, unajua Trump ni mtu ambaye anabadilisha badilisha, tunamfahamu. Yani katika sentensi moja, achana na kubadilika leo aseme hivi aseme vile, hiyo hiyo sentensi moja anaweza akasema ama katika paragraph moja kuna sentensi ya kwanza inaongea hivi, alafu mwishoni sentensi nyingine inaipinga ile sentensi ya kwanza. Huyo ndio bwana Donald Trump. Sasa alisema akasema kwamba alishambulia kutokana na Steve Witkoff alivyomwambia, na watu wakalaumu, ndo wakahoji credibility kwamba Steve Witkoff alimwambia rais kwamba Iran wamemtishia nuclear. Sasa kumbe baadaye ikaja kuonekana Iran hawakutishia nuclear. Iran walichokisema kwamba uranium tulionayo ina uwezo wa kutengeneza mabomu 10 na ngapi? 11. Sasa unaona ile picha kwamba shida hapo ilikuwa inaonekana, hata hawa wanaozungumza hawana credibility, hawana ule uzoefu tofauti. Ndio maana linakuja mpaka swala la elimu kwamba watu wanalinganisha kwamba delegation ama ule ujumbe wa Iran unaokuwa unahusika kwenye mazungumzo, ukiuangalia ulivyo Ukiangalia uzoefu wao unaona hawa kweli ni watu kweli, elimu PhD na nini. Ukija sasa kwa ndugu zetu upande wa pili, inaanza hapo, ndio changamoto inaanza. Huyu mwingine ni mfanyabiashara mkongwe. Je, ni mwanadiplomasia? Anajua lugha ya diplomasia? Credibility yake kwenye kujua michakato hii nyuklia na vitu vingine ikoje? Umeona, linakuja hilo swali. Kwa hiyo sasa kwa nini nimeongea haya yote? Nimeongea haya yote kuona kwa nini JD Vance ni muhimu aende pale, kwa sababu mwanzo tuliambiwa haendi, lakini moja ya sababu kubwa ya kuambiwa JD Vance anaenda from the beginning, kuanzia mazungumzo ya kwanza, ilikuwa ni kujaribu kuwa na mtu wa tofauti. Ilionekana kwamba JD Vance hata vita hivi tangu mwanzo yeye amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anavipinga, havitaki. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwa nini yeye ameenda, kwamba asimame katikati ya huyu Jared Kushner pamoja na Steve Witkoff, kwamba huyu kidogo anaonekana ana uwezo wa kusimamia maslahi labda ya Marekani, lakini pia mazungumzo kwa JD Vance kisiasa yana umuhimu sana. Yani kwake atakuwa anatamani kulifanikisha hili. Wanasema kama akifanikisha hili, hata kwenye mbio za yeye kuwa rais ajaye wa Marekani, na hatma yake katika chama cha Republican kumuinua, kama atayafanikisha basi inaweza ikawa ni hatma ambayo ni kubwa, yani a bright future. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini huyu bwana JD Vance imekuwa ni muhimu kwake awepo. Kwa hiyo pengine kweli labda palikopo pana masuala ya kiusalama, lakini hamna namna, ni lazima aende yeye, kwa sababu tayari tuna swala la credibility kwa huyu mkwe wa bwana Donald Trump ambaye yeye mwenyewe ni mfanyabiashara, lakini pia tuna swala hilo hilo la credibility. Kwa Kiswahili sijui tunaiwekaje, labda tuseme ni kama uweledi, ule uweledi na ufahamu wa haya maswala ya kidiplomasia, ya kinyuklia. Kuna maswali makubwa mengi kuhusiana na weledi wa bwana Jared Kushner pamoja, ambaye ni mkwe, pamoja na huyo mwenzie bwana Steve Witkoff. Kwa hiyo bwana JD Vance hii ni muhimu kwake kisiasa. Kama akifanikiwa inamjenga zaidi na inamfungulia milango mingine zaidi, lakini akifeli pia kwake ni mbaya, kwamba wewe ulishindwa, ulipewa jukumu la kusimamia mazungumzo makubwa lakini ulishindwa. Kwa hiyo ana changamoto kubwa, na unaona kwa nini anaenda. Watu walinegotiate miaka 2 ili kuipata ile JCPOA ya mwaka 2015 wakati wa Obama, lakini ndugu yetu bwana JD Vance anapata changamoto ya kunegotiate ndani ya siku au masaa machache masuala ambayo ni nyeti, huwa yanahitaji muda mrefu sana wa mazungumzo. JCPOA MOU yake, yani Memorandum of Understanding ya ule mkataba, inasemwa ilikuwa ina peji karibu 800. Sasa niambie, uone yani hili jambo ni gumu kiasi gani kuweza kulifikia katika hii time frame ambayo ipo. Kwa hiyo unaona bwana JD Vance ana changamoto ngumu kiasi gani, lakini anatakiwa aiweze kuifanikisha kwa ajili ya mustakabali wake wa kisiasa, kaka Sky. Kwa hiyo mimi maoni yangu.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.